Subscribe Miujiza TV.
Alright, mambo vipi watazamaji wa Miujiza Television? Langu jina ni Kisb, the one and only bwana. Leo kwenye interview tuko na Wakudata Mani Mnyama. Sasa niweze kupiga naye story mbili tatu aweze kutujuza. Vipi mshikaji wangu, uko poa?
Kama kawa, dua nyingi, dua nene.
Umepoa? Fresh kabisa. Ah, nakuona mwanangu.
Yeah.
Ah, sasa rafiki yangu, unajua nimekuita hapa, tunataka tuongee vitu fulani hivi kama kawaida yetu. Unajua nimeona nimepokea nyumba yako mpya ambayo umeiachia siku mbili tatu.
Yeah.
Sasa nataka kujua mapokezi kwa mashabiki zako au watu wako wa karibu ambao wanakufuatilia, umeipokeaje?
Mimi kila ninapofanya kitu, iwe nyimbo iwe interview, kila ninapoingiaga mguu ukitoka kudataman unatoka na jambo na unarudi na jambo.
Unarudi na jambo.
Yeah, hata leo kuja hapa katika Miujiza TV, basi kutakuwa kuna jambo kubwa zaidi hata nilokuja kulifanya. Kupitia Miujiza TV yenyewe pia inakuwaga ina hamasha kwangu pia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo upokezi ukoje na nyimbo yako inaitwa nini? Inaitwa inaitwaje?
Mbaya hana sababu.
Mbaya ana sababu.
Mbaya hana sababu, lengo lake nipate tabu. Mashariki magharibi akipita muulize, lengo lake nidhibiti yaumia nimalize.
Mbaya huyo.
Basi na kama inakuja kwangu riziki ipitilize. Mbaya ndugu jamaa, na tena wa karibu sana. Producer aliyopiga biti bwana dunia mzima, amini, kuanzia Pacheco ameniambia da blaza biti kali. Jizo Misondo ameniambia biti kali, Wala Mavoice ameniambia biti kali.
Kali.
Maproducer wangu wote wamesalenda kwa Keki Music, Miujiza TV wamesalenda watu.
Kwa hiyo kwa ujumla mapokezi ni mazuri na shabiki zako wanaendelea kufuatilia.
Yeah, mapokezi makubwa sana, mazito.
Sawa. Hongera sana. Lakini sasa tukiachana na hilo, kuna tukio nimelipokea jana, nilikuwa kwenye mishemishe zangu na pita pita, nikapigiwa simu na miongoni mwa shabiki zako, niseme labda rafiki yako, nikaambia bwana Wakudata kuna shida imemtokea, kuna changamoto amepata, kwamba Wakudata sio amepigwa panga sio nini.
Yeah.
Sasa nikasema sio vizuri, nikutafute uje tushare, tuambie ni changamoto gani au ni sababu gani ambayo ilikupelekea mpaka wewe ukapata changamoto kama hiyo.
Yeah, muda huu nilikuwa nipo kambini. Nipo kambini na itengeneza Wastaarabu Classic Star Music pamoja na movie zangu, kwa sababu kuna movie yangu inakuja inaitwa Mtoto wa Kitaa.
Kambini.
Nikakusanya watu nikawa nipo nao chimbo maeneo ya Mbande. Kule nilikuwa nipo na bado naendelea mpaka siku nikimwita Keki Music njoo ushuti leo, basi maanisha natoka Mbande narudi kufanya mazingira yangu mengine. Nilipokuwa nimekusanya watu nipo nao kule kambi, najaribu kushawishi watu kurudi, vijana kurudi katika njia, kurudi katika hamasa, wakubali kwa hata sanaa inaweza kukutoa, kila kitu kinaweza kuendesha sawa. Changamoto za maadui, kuchukia, wengine wanaona huyu kwa nini kawa hivi, ipo hivi, ipo hivi. Kuna baadhi ya nyumba babu, nyumba pili ambayo nilikuwa nakaa naye vizuri tu kwa upendo, lakini akaja akawa adui ghafla bila kutegemea mimi mwenyewe. Lakini mzee kaenda kiumri, kaenda heji, heji imeenda kabisa, mtu ana miaka 78 huko, umenielewa eh?
Ndio.
Siku ya mimi nitakuua, siku ya kwanza nikaona kawaida haya maneno kila mtu anaweza kuongea.
Kama masiara
Siku ya pili akamwambia mimi lazima nikuue. Siku ya tatu kweli kaja anapanga. Tunakaa hivi naongea asubuhi, nimelima bustani yangu, kumbuka ni sehemu ambayo kama ishakuwa kama sehemu fulani mimi natulia sasa.
kambini huko.
Ehe, kama kambi tayari nalima bustani pale, nimepanda panda mboga ya majani, akaja anang'oa. Anang'oa asubuhi, nikamwambia mbona unang'oa mboga zangu, tatizo nini? Mimi ni mwana polisi mstaafu. Mimi ni polisi mstaafu na kuua na kupiga na mapanga na mimi mtoto atanishtaki. Yaani maana yake jamhuri yeye ni yake, dola yeye ni yake, serikali yeye ni yake.
Ndio.
Kweli bwana akanijeruhi, akanikimbiza na panga, akaja akanikata nalo hapa.
Aise.
Ehe, kanikata na panga kabisa, nimeenda kusoma nyuzi 8 hospitali ya Mbande.
Pole.
Nimeshona pale, kufika kituo cha polisi cha Mbande nimempenda mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo hakulala kabisa. Nani alikupiga panga? Nikamwambia mzee, mwandikieni PPC aende hospitali akafanywe matibabu yote na lazima akamatwe. Pia nimempenda mjumbe wa Mbande. Sawa, nimempenda sana mjumbe wa Mbande, waambie mjumbe wa Rufu nimemkubali sana. Tena sana, pamoja yeye na mtendaji wake Bofu, pamoja na mjumbe mwenyewe pia wamenisupport kiasi kikubwa sana. Walienda kumkamata mtuhumiwa, mimi nipo hospitali nishalazwa, wakamkamata mtuhumiwa mpaka polisi, mtuhumiwa akapelekwa pamoja polisi Matubai, jana akapandishwa mahakamani.
Ndio.
Ila kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utambue kwa tamani, sina baba sina mama.
Ndio.
Mzee ameenda na heji, nimemsamehe, sikutaka mia nyekundu kwake wala sikutaka nini, nimemsamehe katika mahakama ya Kizuiani. Nimetoa msamaha kwa mzee, nikamwambia nimemsamehe na sina tatizo naye, tuishi kwa amani, sote ni Watanzania.
Aise. Umemsamehe kiroho safi au ndo kuna sababu ambazo zimekupelekea umsamehe?
Kwanza nimemsamehe kiroho safi. Yaani kuwa mimi ni baba sina mama sina. Tambua mtoto ni mzazi wangu ambaye alinizidi heji na umri.
Ndio.
Na mimi nilipotengeneza Wastaarabu Classic Star inamaanisha ustaarabu uwe namba moja kwa kila mtu.
Sawa, eh? Ustaarabu hauji katika sura yako. Ustaarabu ni tabia ambayo unaweza ukawa kama jini, kama shetani, lakini ndani yake umebeba kitu ambacho imani ya Mungu wa kweli.
Kweli.
Sawa, eh? Na jeraha zito, mtu hawezi kutembea, mtu hawezi kuongea, lakini mimi naongea na natembea kwa sababu nimesamehe kutoka moyoni na Mungu amenijalia kunipa pumzi ya kutembea. Yaani nimemsamehe jana ndani ya mahakama mbele ya mkuu wa wakuu wote wa polisi mpaka jaji na hakimu pia akaniuliza umemsamehe kweli? Nikamwambia nimsamehe, futa kesi. Hakimu akakata X, akaweka kesi X. Nimetoka nje, lakini nilichukua na watu ambao walinisindikiza, wengine hawakupenda wakanifukuza kabisa, wengine wakasema sisi hatutakujali tena, hatukupendi tena, kwani umemsamehe?
Ndio.
Samehe ili upate maisha marefu, samehe ili upate pesa, samehe ili uwe na watu wazuri.
Pole sana, lakini pia hongera sana kwa sababu wewe umeonyesha utofauti katika maisha yako.
Yeah.
Sasa tukiachana na hayo changamoto ambazo unakutana nazo, unajua last time tulikuwa mimi na wewe kwenye interview ambayo tulifanya, na interview kusema kweli imetembea sana kwenye kurasa za Instagram, Facebook, Twitter, ni mitandao yote ya kijamii, na comment zimekuwa ni nyingi sana, na watu wamekuwa wakitoa comment tofauti tofauti, lakini walio wengi kwenye comment ambazo nilizokuwa nikizifuatilia walikuwa wakisema kwamba Kudata unadanganya, sio kweli kwamba umeingia Freemason, vitu unavyovionyesha kwamba havina ushahidi.
Yeah. Yes. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wao unawaambia nini? Hem, tufanye hii kitu tuiweke clear. Unawaambia nini wao ili waweze kuamini?
Okay, kuambia kuhusu Freemason.
Ndio.
Tukisema Freemason unaosema Lilith is the mother of Sumail. Forward ever, backward never. My dem high Lucifer, my dem high Lucifer, my dem high Lucifer. Ukisema neno hilo my dem high Lucifer, my dem high Lucifer, my dem high Lucifer, my dem high Masih Dajjal, my dem high Masih Dajjal, my dem high Masih Dajjal, my dem high Pharaoh, my dem high Pharaoh, my dem high Pharaoh, my dem high Baphomet, my dem high Baphomet. The devil is a Masonic member, the symbol, the powerful, the Baphomet, the Lucifer, the Masih Dajjal. 666, 666, triple code. Posta Dar es Salaam ni Freemason Hall, makao makuu. Uwanja wa ndege ni Illuminati. Unakuta alama hii ya symbol Society, alama ya jicho moja. Mimi ni the one degree. Yaani ukisikia the one Tanzania ni mimi. One kama one. Ni mtu ambaye anajitegemea kwa namba moja ya Freemason. Sawa eh? Hiyo ni maana yake kwanza tu. Na mimi nipo katika Freemason, nenda posta, mimi nakwambia kabisa nenda posta pale Freemason Hall. Nimewapeleka watu wengi Tanzania, mimi nimewapeleka vijana wengi, wasanii, watu maarufu, waandishi wa habari, wacheza mipira, wengi nimewapeleka mimi Freemason. Na kwa kupitia jina la Kudataman Mnyama 666 mtu anaenda Freemason ambaye akakutana na Babu Rogers pale nje, utamkuta mtu Shoshani fundi viatu pale. Yule fundi viatu ndio members mkubwa. Sawa, lakini ukienda pale unakuta kama chokola yupo nje pale posta Dar es Salaam.
Ni fundi viatu.
Fundi viatu pale Shoshani Babu Rogers anaitwa fundi viatu. Sawa eh? Ukifika yule anaweza kukuangalia ndo akakupokea. Wewe ukimuuliza tumemika nifahamisha Kudataman, atakwambia namjua huyo mnyama 663. Kuna mtu anaitwa Joseph ndani ya Freemason, ni kama mtu wa mapokezi. Joseph, jina lingine anaitwa Frank. Sawa, ni mtu wa mapokezi ndani ya Freemason, Joseph au Frank. Ukienda pale kwambia tumemuuzia Joseph au Frank, ni mapokezi wanapokea watu Freemason. Sawa. Ukiniambia pa namba Grand Master nakupa, unampigia Grand Master wa Freemason, ni bosi mkuu anauza cheni za Freemason, pete za Freemason, kila kitu unachojua cha Freemason. Why Freemason? Mimi Freemason na daraja tatu. Tunapiga picha zangu leo nitakuonesha picha ambazo nimepewa degree 1, nimevaa hii. Unaona jicho la Masihi, mimi nimevaa zaidi ya Diamond, hanifikii.
I
Harmonize mimi hanifikii, narudia tena kuambia Harmonize hanifikii.
Yaani
Sawa, mimi level yangu ni level ya Grand Masters, Grand Masters Mason, Grand Masters Mason, Grand Masters Mason toka muungo ya kwanza ya Sir Andy Chande Jeshi.
Harmonize hakufikii, lakini pia umesema Diamond Platnumz hakufikii.
Ya, kuna wale wanaitwa kama ukiingia Freemason unaambiwa utambue kwanza muungo wa kwanza wa Freemason. Freemason ni mtu ambaye anagawanyika zaidi ya mara 10, huyo ndo Freemason hai. Freemason aliyokufa hawezi kugawanyika. Sijui unanielewa? Freemason hai na Freemason aliyokufa. Ukisema tuongelee Church of Satan leo, basi inabidi siku ugawanye uwanja huu uwanja wa damu ya Lucifer au damu ya Masihi. Tunaposema mpinga Kristo, aliyompinga Yesu kabla hajatoka ni Masihi Dajjal. Dajjal baba. Na ndio maana mkono wangu ukaandikiwa Lucifer. Kaandike wewe neno kama hili Lucifer, hapo kama utaishi mpaka kesho asubuhi utaamka utakaa wiki. Huyu nyoka anaitwa Lucifer. Sawa, ana namba 8 ya kwanza, 8 ya pili, 8 ya tatu. 8 ni devil, shetani, ndo malikia mkuu wa mashetani duniani. Namba yake ni 8.
Sawa, tuki kwa mimi hapo kwamba umesema kuna nyoka hapo ambaye ndo Lucifer. Sasa leo nimeona umekuja kibambe zaidi. Yaani leo umekuja na muonekano tofauti, uko na fimbo hapo ambayo imezunguka nyoka. Hii nayo ina maana gani?
Hii fimbo ni daraja langu la kwanza, nina fimbo daraja la pili na nina fimbo daraja la tatu. Hata ukiniangalia mitandaoni, na kwa vizuri utaingia mtandaoni mimi na wewe.
Nitakudownloadia fimbo ya daraja la tatu ambayo inamuongoza mpaka Harmonize kwa chini yangu, Diamond kwa chini yangu, wasanii wote kwa chini yangu. Ni fimbo ya daraja la tatu ambayo naitumia mimi. Naenda kama Baphomet, the king of Baphomet katika dunia hii.
Thank you. Basi sawa, Kudata, tumeongea vitu vingi sana na natumaini mashabiki zako watakuwa wamepata kitu, na ambaye anabisha mpaka sasa hivi kwamba wewe sio Freemason, mimi natumaini atakutafuta. Sasa mtazamaji wa Miujiza TV, hapa tumefika mwisho na tumefika tamati ya kipindi chetu bwana. Usisahau kama ulikuwa nami Kiss B the one and only mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sasa usisahau kushare, lakini pia kulike, kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Subscribe Miujiza TV.